Ah, we Slay Queen ako wapi mwenye hii duka?
Ah, kwenda kumbe ni uko hapa unaniita ita sile kui. Nakaje? Unaonaje nimeswe? Sasa ni unacheka?
Hapana, kitu yenye inanichekesha ni venye umevaa.
Ani nakaje?
Kwani uliacha kuwa klasi lini? Saa hii nguo imekushika, you are showing us everything, hata hakuna kitu ya point.
Wow.
Unaniembarrass na wewe ndio mwanamke nilikuwa naona ukuwa the exemplary lady in the community. Wewe uoni venye umevaa hii nguo yako, hata mtu akaamua kukupinch, unaibisha the whole women community. Kwanza wewe watu mendro inja wavai hata kuwa wanavaa nguo skimpy.
Hivi sasa nikiskimpe. Wacha niwaambie nyi wa Kenya, you only have problems with what people's wears. Nikivaa hivi mnasema huu anakaa mashida. Akivaa hivi huu sasa amevaa sana, sasa ameonyesha. Sasa unadhani ati nimevaa hivi ni mimi niwanyang'anya mabwana? Mimi sijakuja kunyang'anya mtu bwana. Mimi nimevaa hivi kwa sababu I feel comfortable and I feel good with this.
Unavaa comfortable, hata hizi mapaja zako saa hizi zinaweza pumua.
Mtoto wa shule.
Mbona unaniangalia hivyo?
Umeona hata nimetoa miwani ndio nikuangalia in 3 days. Nikuangalia vizuri. Nikiona venye unapeleka tu muziki midomo zako tu zinasonga tu hivi. Kelele. Hakuna kitu ya maana unaweza ongea. Shule zifungwe, hakuna kitu ya maana unaongea. Sasa unataka kuniambia chenye nafaa.
Shiphira unanipa si tunakwambia chenye unavaa wewe mwenyewe unafeel hata ukuwa decent ukuwa umevaa hivyo.
I'm very decent, I'm very sexy. Actually, I'm very sexy. That's how I will be wearing these days. Nimeona siku hizi Wakenya na nyinyi mko na rights ya kuambia watu venye.
Una hizi nguo mtu akiwa na miaka 20 kwenda chini ndo anafaa kuvaa hivi indecent. Wewe sasa afadhali venye unakuanga na ndera, mtu akitembea na wewe anafeel mother, exactly.
Magari. Nyinyi ni Wakenya wenye tunasema you have a say of what people should wear here. Nikisikia nitavaa matabara, si ni mimi, ni pesa yangu, ninavaa ninatembea. Nikisikia nitavaa maguo kubwa kubwa zenye zanifanya nikae mama wa sixty, navaa.
Na hata una ndavu unavaa nguo inakufinya mpaka mtu anaona shape ya mwili yako yote, na alafu unakaa hivi tu kwa kuandika, hata una ndavu.
Na si ndio, si ni shape yangu. Si ni duka yangu, si ni
Na wewe ndio unakaa ukisema, oh, mama yako Gatwiri anakuanga, mama yako Gatwiri anakuanga. Mbona sasa wewe mwenyewe umekuwa huyo mama yangu? Na kama umeamua kuslay utoe kitambaa basi.
He?
Usivae tu na unautoe huku uende mikono wasi, show more meat, ndio tuone umeamua kuslay ukweli.
He? Wakenya
Kata hii, hata hii toa.
yani Wakenya hamna kitu, mtu afanye nini?
Mimi si Mkenya, hiyo ni personal opinion.
Wewe ni Mkenya, kwani wewe ni Mtanzania? Wewe ni Muganda ama wewe ni Mnigeria? Si wewe ni Mkenya?
Sasa mtu akikuona ukishautia mtoto hivyo anaweza kudharau aje.
Gatwiri, wacha niko kwa sababu unaniudhi venye unaendelea kuongea tu unaniudhi. Let me tell you young girls something. Let me tell you something. What people's wear should not be none of your business. Should not be none of your business. You should not ask. Pia wewe umevaa uniform unaenda wapi kwanza? Na shule mliambiwa hadi Makoha alisema hadi 2021 unavaa nini?
Si mama wa kufua amefua nguo zote na hizi tu ndio zilikuwa safi. Shiphira si ni pesa.
We. Si duka yangu utakuja kati huku unakula kula switi. Sasa unavaa ati juu sasa amevaa. Na kwani mamako hakukuona ukitoka na hizi nguo zako kwa nyumba?
Mamangu hayuko, lakini sasa si nguo zangu zote zimefuliwa, lakini Shiphira shwari. Mbona umeamua kukaa hivi? Unajua mimi wewe ndio mwanamke na kuanga nimerespect kabisa kabisa hii community.
Mimi wacha nikwambie Gatwiri, kuvaa hivi unajua watu wataanza kuongea waseme oh, Shiphira ameweza kuvaa hivyo ndio watunyang'anye mabwana, oh, Shiphira ameweza kuvaa. Ni venye roho yangu inataka nivae ndio nitavaa na nitatembea hivyo na bado nitaendelea kukaa hivyo. Imagine you will say nothing that will brings me down.
Sasa wewe unachukulia watu mabwana at your age there is no.
No, me I have my husband. My husband is very nice. Me, I am not looking.
Kama uko na bwana nice hivyo, mbona ona hii nguo hata mtu akikupincha huwezi pinchika, embarrassment.
Yeah. Sasa shida siwezi kwa embarrassment na wewe umesahau 2021 mnaenda mnarudi shule na utarudia klasi yenye ulikuwa na hizo marks zako 170 zenye hata haziwezi ninunulia unga ya chapati na kikulio, na uko tu hapo ukiniambia man embarrassment to the society.
Ah, ingo ni pesa sweet basi.
Nani kati ya mimi na wewe nani embarrassment? Who is the embarrassment here?
Kwa nini mimi nilileta corona? Wewe umeanza kuongea vitu personal sasa, nipe sweet.
Si pia wewe unaniambia vitu personal nguo zangu.
Sio nipe sweet basi.
Sasa unataka kulia? Mama yako ndiye amekutuma suti ama utakula?
Mimi nakulia hata hapa utaona.
Basi uchugage hiyo mdomo yako kuambia watu vitu zenye wanavaa na vitu wanataka. Unaona venye umeumizwa, umesikia umeumizwa kwa sababu nimekuambia ulikuwa na max 170.
Hivyo ndivyo nimeumia kusikia ati nimevaa nguo na unaniambia ati nakaa vibaya. Na huku wa kwangu ninunulie. Nikwambia mama yako hivyo. Uchukana na mimi sana wewe mtoto. Na nilikwambia ukitaka tuishi vizuri, uachage kushidaga huku ukiambia wale. Hata si 10 bob.
Sasa shilingi 10 unaonewa sana na umevaa kama slay queen. Unajua ma slay queen wananunuanga pombe ya 10,000.
10 bob ni mingi. Wewe wacha nikupatie ko.
Wewe sasa unahesabu 10.
Ko ndio inafaa kutoshana na hizo 170 na 10. Wewe hata usikie aibu ukitaka 170 na 10 hata wewe. Lakini yenyewe wacha nikupatie mama yako, unajua pengine hata leo hana plans za kukupikia. Umekula kwanza ndio uanze kupeleba mdomo hapo ukiniongelesha matope.
Hata uvae nguo zinaonyesha mwili aje, hakuna kitu inaweza fanya hiyo roho yako iache kuwa nyeusi.
Ulikuwa uniongelesha vibaya, rudi hapa. Rudi hapa.
Wewe sasa
Unaniongelesha vibaya hivyo mtoto mdogo na hata una adabu na unakujaga kwangu.
hata ni switi ya shilingi 10 unanipigia.
Ni venye tu sitaki kuambiwa na wamama huku na chapa watoto wao juu ya corona. Lakini nimekwambia wao usirudi hapa, tusipatane kwa njia tena. Si juzi tu bado umeniambia ati ninavaa nguo zimenishika tena, ati ninafanyia da gym. Nimeenda gym sasa nimekuwa mzuri tena uko na kasoro. Lakini Gatwiri, shida yako inakuwaga gani?
Vaa nguo za maana ni kuheshimu.
Nikivaa dera tena unaniambia nguo ni kubwa. Unatakaga nivae nguo zinakaaje?
Fitting, si tight.
Hata kwanza ukajiangalia na hizo max zako 170 ndio kwanza ujue penye utaenda na hizo max dogo hivyo. At least ifika 300 ndio tutaongea. Ah. Watoto wa siku hizi hata adabu hawana. Hawana. Zero. Ah.